Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Ijue Qur'ani na somo letu la Ahkamu Tajwid. Leo insha Allah tutakuwa na somo linaloitwa Al-Ikhfa. Kabla ya leo tulikuwa na somo la Iqlab na tulilielewa kuwa iqlab ni kubadilisha mim, nun sakina au tanwini kugeuka mim. Tuliona na mifano, lakini hatimaye mimu kuificha ndani ya bau na kupata ghunna wakati wa matamshi ya makutano ya herufi mbili hizo. Leo tena tutaanza hukumu ya nne ambayo ni miongoni mwa hukumu za nuni sakina na tanwini ndani ya Qur'ani tukufu. Tuone imetutengenezea vitu gani, hukumu gani, lakini nuni sakina hiyo na tanwini ina herufi ngapi na ni gani, tutaiona insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sual: ma haddu al-ikhfa'i lughatan wa istilaha? Mtunzi wa kitabu aliuliza swali, upi mwisho wa ikhfa? Upi ukomo wa ikhfa? Nini maana ya ikhfa? Ili mtu aielewe ikhfa, mwisho wake ni wapi? Nini? Aambiwe sasa huyu ikhfa anaijua hadi yake wapi? Jawabu katika lugha ya Kiarabu alisema haddu al-ikhfa lughatan huwa satru. Katika lugha ya Kiarabu ikhfa, mwisho wa kuitambua ikhfa Kiarabu ni sawa na kusema tu as-satru, ni kustiri, kukifanya kitu kilichokuwa kinaonekana kabla sasa hakionekani, itabaki athari tu kwamba hapa palikuwa na kitu fulani. Wa amma istilaha, ama makubaliano ya wanachuoni wataalamu wa Qur'ani upande wa sheria wanasema ikhfa maana yake, ukomo wake, mwisho wake, ili uambiwe unaijua ikhfa ni huu. Fahuwa ibara, ikhfa ni tafsiri, ikhfa ni maelezo, ikhfa ni ufafanuzi unaohusu, kama anavyosema, ani nutq biharfin sakinin, unaohusisha utamkaji wa herufi yenye sakna, nayo si nyingine ni nuni sakina kwa lugha ya kitaalam na maandishi tofauti, tanwin au tanwin. Pia ni nuni sakina, lakini tunaiandika fathatain, kasratain, dhammatain. Hii pia ni nuni sakina kwenye matamshi. Kwa hiyo ni matamshi ya nuni sakina ambayo arin, iliyoepukana ani tashdidi na shadda. Maana hii nuni sakina tunaitamka ikiwa imeepukana na shadda, lakini wakati tunaitamka nuni sakina, wakati huo inakuwa ala sifatin baina al-idhari wal-idgham, inakuwa kati ya hukumu ya idhar na idgham. Ikhfa inakuwa kati kati.
Maana yake si idhhari, kwa maana tukadhihirisha nuni sakina bila ya ghunna, na wala si idgham tukaichanganya nuni sakina halafu tukaleta shadda tena kwa ghunna au bila ghunna. Sasa hii iko katikati kati ya hiyo idgham, imma bi ghunna au bighairi ghunna iliyo na shadda au idhari, iko baina ya hukumu mbili. Maanake haifanani na idhari na wala haifanani na idgham. Lakini wakati tunaitamka herufi hiyo au nuni sakina mbele ya baadhi ya herufi ambazo tutazitaja hapo, ma'a baqa'il ghunna, itatamkwa pamoja na kubaki ghunna. Maana yake tutaisoma ikiwa imeambatana na ghunna. Ghunna hii inapatikana wapi? Ghunna itabaki fil harfi al-awwali, kwenye herufi ya kwanza ambayo tuliyoitaja sasa punde tu, ambayo ni nuni sakina au tanwini. Hapo ndio itabaki hiyo ghunna. Wa huwa kama anavyosema mtunzi wa kitabu, tunapozungumzia ghunna itabaki katika herufi ya kwanza, tunamaanisha huwa nunu sakinatu wa tanwin, kwenye nuni sakina na tanwini. Maana ima ghunna yetu ikiwa ni sababu, ikhfa yetu ikiwa ni sababu nun sakina, basi ghunna itabaki kwenye nuni sakina, na kama sababu ya ikhfa yetu ilikuwa ni tanwini, basi ghunna itabaki hapo kwenye tanwini kama nuni sakina. Baada ya utambuzi au utangulizi na huo mukaddima wa nuni wa ikhfa ni nini, sasa tumetambua kuwa kumbe ikhfa ni makutano ya herufi mbili, nuni sakina au tanwini na herufi nyingine. Wakati wa matamshi hayo tunapaswa tubakishe ghunna kwenye herufi ile ya kwanza ambayo inayokusudiwa nuni sakina au tanwini, kabla ya hiyo herufi ambayo tunaita herufi ya ikhfa. Hapo ndio tutakuwa tumekamilisha ikhfa. Sasa tunakwenda kuona hiyo herufi ya ikhfa ili tuweze kutengeneza matamshi ya ikhfa na tuone ghunna inabaki namna gani. Swali, kam hurufu al-ikhfa? Herufi za ikhfa ziko ngapi? Swali la Sheikh anauliza, kam hurufu al-ikhfa, ngapi herufi za ikhfa? Jawabu, hurufuhu 15, herufi zake ni 15. Herufi za ikhfa ziko 15. Herufi hizi zinapatikana awailu kalimati hadha albayt, zinapatikana katika vyanzo vya maneno ya ubeti huu. Ubeti unasema sif dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa da dhalima. Ubeti huu tumeambiwa kwamba herufi hupatikana katika vyanzo vya maneno ya kila neno kwenye ubeti huu. Maana maneno yapo 15. Ubeti huu umetengenezwa kwa maneno 15. Kwa maana mtunzi ametunga ubeti huu kupitia maneno 15. Na maneno hayo mwanzoni mwa kila neno ndiyo herufi ya ikhfa. Ndio maana akasema hupatikana herufi 15 awail, bimaana fi awail kalimati hadha albayt, inapatikana katika vyanzo vya maneno haya ya ubeti huu. Kama tulivyosema, sif dha thana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiba zid Fi, tuqa, dha, dhalima. Haya maneno 15, mwanzo wa kila neno ndiyo herufi ya ikhfa. Hapa tunapata kila neno la kwanza. Kwa mfano tunapata sif. Neno hili herufi ya kwanza ndiyo sad. Dha, herufi ya kwanza dhal. Thana, herufi ya kwanza tha. Kam, herufi ya kwanza kaf. Jada, herufi ya kwanza jim. Shakhsun, herufi ya kwanza shin. Qad, herufi ya kwanza qaf. Sama, herufi ya kwanza sin. Dum, herufi ya kwanza dal. Tayyiba, herufi ya kwanza ta. Zid, herufi ya kwanza zayu. Fi, herufi ya kwanza fa. Tuqa, ta. Da, dad. Dhalima, herufi ya kwanza dha. Baada ya kuzijua herufi hizi kwa moja moja, tukuja kuzijua kwa ufafanuzi na mifano yake insha Allah. Twende breki. Baada ya breki insha Allah tutaendelea. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na mada yetu baada ya breki ndogo kuhusu ikhfa. Kama tulivyosikia na tulivyoelewa kuwa ikhfa ina herufi 15 na tumezitaja ndani ya ubeti wetu, lakini kwa ufafanuzi tukataja moja moja kuhusiana na kila neno limebeba herufi yetu ya kwanza ambayo ni ya idhhar, ya ikhfa. Sasa tunakwenda kuipatia mifano, tukianza na mfano wa sad na nun sakina ambayo ndio ilikuwa ya kwanza, sif dha thana, tumepata sad. Sali aliuliza mtunzi wa kitabu, ma mithalu dhalika, upi mfano wa hiyo ikhfa? Jawabu akasema mithalu nuni inda as-sad, mfano wa nuni sakina ikiwa mbele yake kuna sad, min kalimataini, iwe katika maneno mawili. Kwa mfano an, tunayo nuni mbele sad, salatihim. Tuliambiwa kule baada ya nuni sakin ikija moja ya herufi zetu zile 15, hapa hukumu yake itakuwa ikhfa. Na ikhfa, maelekezo tuliambiwa tutaificha nuni sakina au tanwini wakati wa kuitamka na sad au na moja wapo kati ya herufi zetu zile za ikhfa. Lakini akasema pamoja na kubaki ghunna kwenye herufi ya kwanza, na tulishakumbushana herufi ya kwanza nini? Ni nun sakina au tanwini. Hapa ndio patabaki ghunna. Tukimaliza ndio tuitamke ile herufi ya ikhfa iliyo mbele ya hiyo nuni sakina au tanwini. Mfano, an salatihim, an sa, an sa. Hatukamati ansa, hapana. Ukisema ansa umekosea, kwa sababu ikhfa ni kiasi cha kuificha ile nuni sakina, na tunaposema kuificha maana yake hatuipi ukamilifu wa matamshi yake kwa kutumia ncha ya ulimi kuiweka katika ile hanakul a'la juu ya usuli thanaya al-ulya. Badala yake tunabakisha sifa ya nuni ambayo ndio ile ghunna. Kwa hiyo wakati huo huo tumekaribisha matamshi ya sadi, kwa maana matokeo ya herufi ya sadi tayari yameshaandaliwa, na tunatamka an, ili tukimaliza ghunna tukanyage sad. An salatihim, an salatihim. Tunavuta au tunaleta ghunna haraka mbili, ghunna haraka mbili zisizidi ikafikia zaidi ya haraka mbili, itakuwa umefanya makosa. Hii ilikuwa kama tulivyoambiwa baina ya herufi, kati ya herufi mbili au nuni sakina kwenye neno lingine na herufi ya ikhfa kwenye neno lingine, kama tulivyoona an neno, salatihim neno lingine. Kwa hiyo tukatengeneza mfano kupitia maneno mawili yaliyotuunganisha kwenye nuni sakina na sad, na tukasoma an salatihim wa min kalima. Na pia nuni sakina inawezekana ikatokea kwenye neno moja na sadi hapo hapo, maana nuni sakina na sadi ndani ya neno moja. Mfano unsurna, unsu, unsu, unsurna. Kwa hiyo tunaleta ghunna na kuificha ile nuni, wakati huo tukibakisha ghunna kwenye ile ile nuni, baadaye ndio tunaitamka sadi ikiwa haijachanganywa kama idgham wala haikudhihirishwa nuni kama idhari. Watanwin, na tanwini pia mbele kuna sad. Mfano qauman salihin, qauman salihin, qauman sa, qauman salihin. Kwa hiyo ghunna tunaileta ikiwa imebaki kwenye ile tanwini, kwa maana nuni sakina kimatamshi. Qauman, tukimaliza ndiyo tunasema sa, na hapa tunaileta ghunna ikiwa nzito kwa sababu mbele kuna sad. Sad ni katika herufi inahitaji sauti nzito, kwani tutakuja kusoma sifatul huruf, tutaona kumbe ni haki yake kutamkwa ghunna ikiwa nzito, kwa sababu tayari inaandaa kwenda kutamka herufi iliyo nzito yenye hukumu ya tafkhim. Ndio maana tunasema qauma na hatusemi qauman sa, hapana, itakuwa umekosea. Ghunna hii itafuata uzito wa sad iliyo mbele yake, kwani sad ni katika herufi ambazo zina sifa nzito na itapaswa ghunna ibebe uzito huo. Qauman salihin. Waqis ala dhalika, wewe kama msomaji utapaswa kufuatilia kama mifano ilivyotolewa, akisema utakisia, utafananishia mfano wa hivi ulivyosikia kwamba nuni sakin ikija mbele moja katika herufi za ikhfa, utakachokifanya nuni sakina utaificha, badala yake utaibakisha ghunna kwenye hiyo hiyo nuni sakina, alafu ndio uitamke ile herufi ya ikhfa bila shadda, ukiendelea na herufi zijazo kama anavyosema waqis ala dhalika baqi al-ahruf almadhkura, utakisia kama vile tulivyotoa mfano hapo nyuma kwenye zile herufi zote zilizobaki zilizotajwa. Tulisema kule sif dha thana kamjada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqa daa dhalima. Zile herufi zetu zote zilizobaki ukitoa hii sad, basi utakachokifanya ukiiona herufi yoyote baada ya nuni sakin au tanwini, utakachokifanya ni kuificha ile nuni na kubakisha ghunna kwenye hiyo nuni, hatimaye kuitamka mojawapo kati ya herufi za ikhfa utakapoigundua. Hapa tulikuwa tumeimaliza ikhfa, kwa maana somo letu la ikhfa limekwisha kwa kupata huo mfano mmoja, kwani tunayezungumza naye au tunayesoma naye sasa ni yule ambaye tayari ana uwezo wa kufungua kitabu kuweza kusoma, kwa maana Qur'an tukufu, herufi zote anazijua. Kwa hiyo anajua nuni zake, anajua hurufu alhijai zote anazitambua kuanzia alif mpaka ya. Maana yake tukisema herufi zetu pale tuna sad, tuna dhal, tuna kaf, tuna jim, tuna shin, lakini tuna qaf, tuna sin, tuna dal, ta, tuna zayu, lakini tuna fa, tuna ta, tuna dad, lakini tuna dha. Tayari anaelewa mwanafunzi au yule msomaji, kwa maana herufi hii sasa iliyo mbele yangu ninapaswa nifanye nini, kwa sababu tayari umeshapewa tochi. Ndugu msomaji na mfuatiliaji wa Kishki TV, punde tutakuwa tumeanza somo lifuatalo baada ya ikhfa ambalo ni ahkamil mimi as-sakinati insha Allah, kwani tunaloliendea sasa ni hilo baada ya kumaliza hukumu ya ikhfa. Na hapa mapumziko kidogo, baadaye insha Allah
Tunaishia hapa kwa leo mpaka.
tutaishia hapa kwa leo. Insha Allah tutakuja tena kipindi kingine tuendelee na somo letu la almimu as-sakina. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.